Udhalilishaji, matukio ambayo Mheshimiwa Rais tunaendelea kupambana nayo. Lakini pia bado tuna challenge ya matukio ambayo yanavuka mipaka, makosa yanavuka mipaka, transnational organized crimes bado zipo, madawa ya kulevya, bado ugaidi na matukio mengine ambayo yanavuka mipaka. Lakini kwa kushirikiana na polisi kanda za Afrika Mashariki, kwa mfano EAPCCO, SARPCCO na CAPCO, tunashirikiana kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kupambana na haya makosa yanayovuka mipaka. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, kitakwimu ukilinganisha Januari mpaka Aprili 2020 ukilinganisha na Januari Aprili 2021 kuna upungufu wa makosa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tunaangalia takriban tumeweza kupunguza uhalifu kwa asilimia 13.5. Lakini pia kwa upande wa ajali barabarani, Mheshimiwa Rais, pia zimepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha 2020 na 2021, kwa maana Januari mpaka Februari mwaka 2020 ukakompea na Januari mpaka April mwaka 2021 kumekuwa na upungufu wa ajali kwa asilimia 29.1. Kwa hiyo kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, niseme kwamba uhalifu unaendelea kupungua, changamoto zipo na tunaendelea kupambana nazo kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wa Tanzania wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kuchapa kazi na kupata maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya nchi kwa jumla. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kukusanya tozo usalama barabarani. Hiwa tunaipata challenge, baadhi ya wananchi wanalalamika labda sisi ni wakusanya kodi. Hapana, sisi tunasimamia sheria na sheria inapovunjwa zaidi ndiyo makosa tunazidi kukusanya zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa takwimu katika kipindi cha Januari Julai 2020 hadi Aprili 2021 makosa ya tozo ya usalama barabarani tumekusanya takriban bilioni 50.1. Lakini mwaka jana kwa mwezi kama hiyo, kwa maana kwamba Julai 2019 na Julai 2020, 2019 na 2020 tulikusanya takriban bilioni 56. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi kimepungua kwa sababu swala la utii wa sheria, watu wengi sasa wanajaribu kuabide na sheria, wanajaribu kuheshimu sheria. Mheshimiwa Rais, tuna mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba uhalifu unaendelea kupungua, lakini tuna changamoto ya mrundikano mahabusu, tumeona ni challenge tuko nayo, lakini kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunaendelea kufanya kazi na vyombo vyote vya haki jinai kuhakikisha mwisho wa siku makosa yanapungua. Kwa mfano makosa makubwa tumekubaliana lazima makosa makubwa kwa miaka miwili tuwe tumeshakamilisha, na makosa madogo angalau miezi 6 tuwe tumekamilisha upelelezi wa kesi hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba swala la mrundikano mahabusu utaendelea kupungua, la swala la ucheleweshaji wa kesi utaendelea kupungua, utaendelea kuongezeka, kwa maana kwamba askari kwa makosa madogo lazima ahakikishe miezi 6 ameshakamilisha jada lake, na makosa makubwa ifikapo miaka miwili lazima wamekamilisha makosa yake. Mheshimiwa Rais, bado tuna changamoto ya hali ya nidhamu ndani ya jeshi. Muhimili mkubwa wa utendaji wa jeshi la polisi unasimamiwa na uwepo wa nidhamu na kuzingatia maadili kwa maofisa wakaguzi na askari na watumishi raia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali. Hivyo hali ya nidhamu na maadili ndani ya jeshi la polisi ipo imara, na wale wachache wanaokengeuka wanachukuliwa hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa mamlaka zao za kinidhamu. Lakini Mheshimiwa Rais, ninajua una muda mfupi, nieleze kwa kifupi kuhusu taarifa ya mradi huu ambao umekuja kutufungulia leo. Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha ushonaji ulizinduliwa tarehe 30 Mei 2020 na sasa umekamilika. Ujenzi wake ulifanyika kwa mfumo wa nguvu ya kazi, yani force account, na kwa gharama ya fedha ni kiasi cha milioni 666.4 badala ya shilingi bilioni 1.4 kama kawaida, kama kiwanda kingejengwa na wazabuni, na hivyo kuokoa fedha za serikali kiasi cha pesa milioni 750.5 sawa na asilimia 112. Fedha zilizotumika kwenye ujenzi huu, Mheshimiwa Rais, sisi tuna mfuko wetu wa tuzo na tozo. Kwa hiyo askari wetu wanapokwenda kwenye malindo kuna kiasi fulani kinaingia kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo fedha hizo ndo tumezitumia kwa ajili ya ujenzi wa hicho kiwanda. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kina uwezo wa kuchukua watendaji 250 baada ya 100 waliokuwepo sasa kwa jengo la kiwanda cha zamani. Aidha, kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kufungwa vyerehani 200 badala ya vyerehani 70. Kwa hiyo hapa, kwa sababu tuna vyerehani 70, tutaona namna gani tutakuandikia Mheshimiwa Rais Uone kama hali itaruhusu basi tuweze kuongeza cherehani 130. Mheshimiwa Rais, muono wa mbele tumeanzisha shirika la uzalishaji mali Tanzania Police Force Corporation So. Shirika letu limeanza kufanya kazi kutoa mafunzo ya ukakamavu na kulenga shabaha kwa askari wa makampuni binafsi ya ulinzi. Pia linatoa mafunzo ya matumizi bora ya silaha kwa raia wanaomiliki silaha kwa mujibu wa sheria. Tarehe 28 mwezi wa pili 2021, shirika limekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 8 kwenye bloku 2 katika shule ya msingi Saku Mbagala. Tulipata kazi ya ujenzi wale madarasa, kwa hiyo tulijenga kwa kutumia shirika letu la Corporation So na tuliweza kupata faida ya milioni 22. Lakini pia tumeendelea kufanya mafunzo kwa muda huo wa mwaka mmoja, tumeweza kupata faida ya milioni 262.4. Kwa hiyo tunakwenda kidogo kidogo, na kwa kufanya hivyo tunaongeza mapato ya jeshi, na hii inapunguzia serikali kuu kwa kila jambo tunataka kupata msaada kutoka kwenye serikali kuu. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuna malengo ya kutumia fedha zetu za mfuko na tuzo na tozo kuanzisha kiwanda chetu cha maji. Sisi tuna askari wengi, takriban askari 43,000. Askari 43,000 tukiwa na kiwanda chetu cha maji tayari soko tunalo. Kwa hiyo nafikiri mpaka mwishoni mwa mwezi Desemba tutakuwa tumefika mahala baada ya kuwa tumepata hizo fedha kutoka hazina. Lakini pia tunataka kuanzisha mradi wa usindikizaji wa fedha na vitu vya thamani kwa taasisi za fedha na migodini hapa nchini. Kwa hiyo tumeona ile ni fursa tutaitumia kuhakikisha kwamba tunaposindikiza fedha tunapata fedha, fedha nyingine inakwenda serikali kuu na fedha nyingine tunaitumia kwa ajili ya jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, kabla sijawasilisha maombi yangu kwako, naomba nitumie fursa hii kutaarifu kuwa ipo miradi mingine miwili mkoa wa Shinyanga, Singida iliyoanza mwezi Machi 2020 na inatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2021. Miradi hii ipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Miradi ina thamani ya shilingi bilioni 1.3, na pia hili lilikuwa ni jengo la jeshi la polisi, jengo la makao makuu ya polisi Singida. Ni miaka toka tumepata uhuru hatukuwa na jengo. Kwa hiyo tumetumia mfuko wetu wa tuzo na tozo, mfuko wa tuzo na tozo. Kwa hiyo tumeweza kupata fedha bilioni 1.3 ambayo ninaamini kutokana na maelezo ya mkandarasi mpaka Desemba tutakuwa tumekabidhiwa jengo la makao makuu ya polisi Singida. Lakini pia kwa kutumia fedha mfuko wa tuzo na tozo tumepata milioni 900.4 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya Field Force pale Singida. Mheshimiwa Rais, kabla sijaeleza maombi yangu machache, nikushukuru kwa mambo yafuatayo. Kwanza Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa tulikuwa tuna shida ya mafao ya wastaafu. Tumepata fedha hivi karibuni takriban fedha bilioni 6.4. Tunakushukuru sana sana kwa kutupa hizo fedha na wastaafu wetu wengi wameshalipwa. Kwa hiyo naomba tumpashie Mheshimiwa Rais, pasha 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 panda. Umoja wetu, nguvu yetu. Lakini pia tukushukuru Mheshimiwa Rais kwa muda mfupi tumepata baadhi ya fedha kwa ajili ya maendeleo ya jeshini, baadhi ya majenzi. Lakini pia tukushukuru sana kwenye promotion. Tuna muda mrefu hatujapata promotion, lakini maelekezo tuliyopata toka utumishi kwamba sasa tujiandae kwa ajili ya maafisa wetu na askari kuwa promoted. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nina maombi machache na bahati nzuri tulishazungumza. Bado ajira ni shida, nafasi ikiruhusu Mheshimiwa Rais, basi utaangalia, maana najua ajira ni fedha, lakini kama ulivyosema watu wamestaafu, wamekufa, kwa hiyo wage bill iko pale pale. Kwa hiyo utaangalia Mheshimiwa Rais, tutatoa maelekezo ili tuweze kupata ajira ya askari wapya. Lakini Mheshimiwa Rais, bado tuna tatizo ya kutendea kazi. Niisha kuandikia very specific ni vitu gani, na hali tukiruhusu Mheshimiwa Rais basi utaona namna ya kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna hiki kiwanda ambacho sasa leo umekifungua. Tulikuwa tunapiga ili tuweze kufanya kazi yake vizuri. Nitakuandikia Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaangalia tukipata pesa kama milioni 950 kinaweza kafanya kazi very effectively, kwa maana kwamba mashine za kisasa badala ya kutegemea kila kitu tunaagiza kutoka nje, then tunaweza tukajikuta kila kitu tunakitengeneza kutoka kwenye kiwanda chetu. Lakini pia nilikuwa nawaambia baadhi ya majeshi mengine kama rafiki yangu CGP pale magereza, auxiliary police, wenzetu makampuni ya ulinzi, kwamba kiwanda kikamilika sasa sisi tutakuwa tunazalisha, tunakuwa na vitambaa tunazalisha na tunauzia, Na mwisho wa siku kiwanda kinakuwa na tija, kinakuwa ni kwa ajili ya kuzalisha, na badala ya kutegemea serikali kuu itatusaidia kupunguza tegemezi zaidi kwenye serikali kuu. Mheshimiwa Rais, nilikugusia kidogo swala la nyumba za mradi wa Oysterbay, umeshatoa msimamo, tutashukuru sana, nyumba ziko pale, kama tutapata ruksa pia itakuwa si mbaya, vijana wetu